Kisigino, yule ambaye alikuwa amedanganya Eve na anaitwa the serpent. I think tunamuelewa sana huyo nyoka. And that person was telling us that huyo nyoka ndiye anazuilia ujenge kwa sababu huwa anashika mchanga, ako na a lot of grace na dust, kwa sababu alipolaaniwa na Mungu aliambiwa ya kwamba atakuwa anakula nini? Vumbi. Kwa hivyo huwa ana hasira sana na watoto wa Mungu ama watoto wa Adam na Eve, na huwa anawazuilia sana kupossess the dust. Na unajua hauwezi jenga juu ya hewa, si ndio? Lazima ujenge chini ya mchanga. Na alikuwa anatuambia ya kwamba mchanga unazuiliwa sana na that spirit, that serpentine spirit inakuzuilia sana kujenga. Na alikuwa anatuambia ndio maana watu wengi sana hawana kwao, wanaishi kwa wenyewe. Unakuta watu wengi sana Kitengela, watu wengi sana Mlolongo, watu wengi sana Koromboi, watu wengi sana Athi River. They are not living in their own homes. They are living in other people's home. Wale ambao wameweza kushinda that spirit na wamepossess the land. And so nilikuwa nasikia ya kwamba I need to kill that snake ili niweze kupossess the land. And funny enough, nikwambia ya kwamba ukifundishwa kitu na mchungaji yoyote, shikilia sana, kwa sababu haujui ni lini hilo neno litahitaji ulitumie. Praise the name of the Lord. So nikahama Mwiki, Kasarani, nikakuja hapa Kitengela. Na mahali tulikuja kuhamia, kumbe kulikuwa hakuja kuwa cleaned for a long time. Na by that time Kitengela hakukuwa na watu wengi. Many places were bushy. So kulikuwa na a lot of snakes. Hey, praise the name of the Lord. So ungeenda kufua nguo, wakati unaenda kuanika unakutana na nini? And a snake. And now I said this is my time to kill one. Praise the name of the Lord. Niling'ang'ana lakini niliua moja. Praise God. Yeah, so alikuwa anatuambia ya kwamba you have to kill that snake ili uweze kujenga. Na by the way, when I killed, I was able to build. Na kununua shamba ama kununua plot ikawa ni kitu rahisi sana kwangu. Alafu akatuambia kuna ingine ambayo unaua ambayo inazuilia uingie kwa ndege. So your second snake ni ile ambayo iko katika, inaitangwa, iko katika hewa, inakuzuilia kuingia ndege. And so I was telling myself I have to kill another one ili niweze kufanya nini? Kupanda ndege. I have to kill another one. And I found another one. That one I was helped because ilikuwa kidogo kubwa kidogo, so nilisaidiwa, but we killed it. And imagine, it's funny, sijui kama ni kwa sababu nilikuwa na imani sana na ule mchungaji alitufundisha ama ni kweli, sikujua. But that month I took a flight to Kisumu. Praise the name of the Lord. Na nakumbuka nikiwa katika huko juu nikikumbuka, hey, I think this thing is working. Praise the name of the Lord. And now I was telling, he was teaching us that the other one iko kitabu cha Isaiah, inaitangwa the Leviathan spirit ama the Leviathan. It's a big snake ambayo inakaa in the ocean. Na hakuna siku utavaa nguo imported ama uweze kuimport viti ama uimport mavazi ama uimport simu, anything, if you have not killed that particular snake. So I was looking now for the third snake to kill. Hey, nimetafuta hizi vitu niue. Praise the name of the Lord. And I remember the other day, now the other day, just the other day, we had a sister who came from Dubai. So when she came from Dubai, akaniambia, kabla atoke Dubai, akaniambia kuna vitu anataka kuleta hapa Kenya. So nikampatia flight charges za ndege, akaniambia ni too expensive. Akasema sasa ataleta na meli. Praise the name of the Lord. So wakati alileta hizo vitu, akanipigia simu akaniuliza, uko wapi? I have something for you. Aliniletea nguo kama tatu, akaniletea makeups, akaniletea earrings. Sijaanza kuvaa hizo nguo, mngojee tu hapo. Praise the name of the Lord. But now nilivaa nguo ambazo zimekuwa imported through the sea. Praise the name of the Lord. Ikanitimizia ya kwamba now the other third snake, the one that I killed, the one that now hinders you to import, hinders you to bring things from abroad, it is already dead. Praise the name of the Lord. So nakupatia hiyo story ili nikikwambia ya kwamba anything you are taught, chochote ambacho unafundishwa, wewe unashika. Inaweza kuwa hautaitumia saa hizi, but maybe 5 years to come ama 6 years to come, Kujenga sio shida. Kuvaa manguo za kutoka ng'ambo sio shida. Praise the name of the Lord. So kama wewe bado hujajenga, hujaenda na ndege na hakuna mtu amekuletea nguo kutoka majuu, uko na kibarua, anza kutafutana huku, anza kutembea tembea kukiuliza iko wapi nigonge kichwa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So I am telling you that story because I'm also going to teach you a very funny story today. Na maybe utasema, "Ai, pastor alikuwa true," but it is true. Praise the name of the Lord. Na sawa, wacha tusome 1 Samuel 17 verse 26. Inasema David, who was talking to the men standing around him, asked, "What is it for the man who kills this Philistine and get rid of this ugly blot on Israel's honor? Who does he think he is anyway? That uncircumcised Philistine taunting the armies of God alive." Yani Daudi amefika mahali, ametumwa na babake aletee madugu zake chakula, na madugu zake huwa ni watu ambao wanakaa kwa vita ama they are soldiers. And so Daudi ametumwa na babake alete chakula, na wakati ameleta chakula, ni kijana mdogo sana, amekutana na jeshi la Bwana likitoroka ama jeshi la Israel likitoroka. Na linatoroka kwa sababu gani? Kuna mtu ametokelezea side ile ambaye anawathreaten, ambaye anawaambia nitawakanyanga, nitawaua, nyinyi ni akina nani? Anauliza huyu mtu anaitwa nani? Akaambiwa this is Goliath. Kumbe huyu ndiye giant ambaye amekuwa akitesa wana wa Israeli. Praise the name of the Lord. Na sasa Daudi akasikia vibaya sana kuona jeshi la Mungu likijificha wakati huyu adui anatokea. Na kwa hivyo Daudi akauliza, ni kitu gani ambacho kitapewa mtu ambaye ataua huyu Goliath na aondoe aibu ya Israel? Na akaelezewa. Maybe when you go home you read zile vitu ambazo huyu mtu alikuwa anapatiwa. Lakini I can tell you maybe one or two. Ukiua huyo Goliath, mfalme ambaye anaitwa Saul alikuwa amesema ukiua huyo Goliath, I will give you my daughter in marriage. Praise the name of the Lord. So yule mtu ambaye angeua Goliath angeoa binti wa nani? Wa mfalme. Hivyo tu, hata kama hana kazi, hata kama ni maskini, hata kama hana maisha mazuri, kuwa tu huyo Goliath alikuwa anaahidiwa to marry the daughter of the king. Jambo la pili, familia yake ingeondolewa ushuru. Ile ushuru ambayo tunakatwa, ile siku utapata mshahara, uko na payslip, utakatwa ushuru. Lakini ungeoa huyo msichana na pia serikali ya hiyo siku ingekuondolea ushuru. So ni kama Daudi aliona ya kwamba kupigana na huyu adui it's very profitable. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo akajitayarisha na kuna kitu alifanya. So tusome verse 40. Then David took the shepherd's staff and selected 5 smooth stones from the brook and put them in the pocket of his shepherd's pack. And with his sling in his hand, he approached Goliath. So Daudi alipokuwa anajitayarisha kupigana na huyu giant, alifanya kitu very unique. The Bible says ya kwamba aliingia mtoni mahali kulikuwa na maji, akarokota mawe 5. Praise the name of the Lord. Alikuwa na kamfuko kwa sababu alikuwa ni mtu analisha kondoo na mbuzi za babake. Kwa hivyo kuna kamfuko kanaitwa the shepherd bag ambako alikuwa anavaa. So katika kale kamfuko akaweka mawe ngapi? Mawe 5. Can you imagine? Anaenda kupigana na giant, lakini kile ambacho ameweka kwa mfuko yake ama ile silaha tu ako nayo ni mawe 5. So alipofika pale kwa Goliath, Goliath alimwangalia hivi akamdharau. Akamuuliza, sasa wewe, yani jeshi la Saul limekosa mtu wa maana tupigane na yeye, wamekutuma tu wewe. So Goliath alimdharau sana David. But David was carrying Stones. Praise the name of the Lord.
Amen.
And the Bible says kuna kale kakitu ambacho kanapiganga ndege. Alikuwa na kitu kama hako, kale watoto wanazungushanga hivi alafu wanatupia ndege. So David, because he was a young boy, alikuwa na kitu kama hako. And the Bible says akafungia ile jiwe pale. The first stone ambaye alitoa kwa bagi yake, the first one, aliifungia hivi, akaitingiza hivi, akamwambia yule Goliath, "You come to me with a sword and a spear, but I'm coming to you in the name of the Lord." And the Bible says alipoachilia hiyo jiwe, hata kama yule giant alikuwa amevaa kofia, ukisoma utasikia alikuwa amevaa kofia ya bronze, alikuwa amevaa chuma, alikuwa amevaa viatu za iron, alikuwa amejiprepare vizuri. Hata ungemtupia bunduki haungemuua. Lakini imagine lile jiwe lilienda likamgonga hapa kwa uso, likamtoboa uso, Goliath akaanguka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, I don't want to give you a lot of stories, but I want to tell you like this. Each one of us here, kila mmoja wetu hapa, kuna siku utafika and you want to kill your Goliath.
Amen.
Goliath is the spirit of the Philistine. Na ni spirit ambayo iko na umaskini sana. Ukisoma sana historia ya Wafilisti, hawakuwa wanakuja kupiga wana wa Israeli ili wachukue wasichana warembo. Walikuwa wanakujanga kusumbua wana wa Israeli ili wawafanye maskini. Yaani the Philistine spirit kazi yake ni kukufanya maskini. Ukiangalia kama wakati Isaac, tulisoma siku ingine, Biblia inasema ya kwamba Isaac alikuwa anachimbua kisima ili afanye irrigation ama alime na maji, apande cabbage, apande mboga. Wale Wafilisti wanakuja wanazika hiyo kisima ili Esau ama Isaac asipate anything to eat. Kwa hivyo roho ya Wafilisti ni roho ambayo inakuja kwa maisha yetu kutuzuilia tukule vizuri, kutuzuilia tukae vizuri. It just come to bring poverty, debts into our lives. Praise the name of the Lord. Kuna maadui wengine kama Canaanites, au ni maadui wazuri, wanataka tu wanawake. Praise the name of the Lord. Hata wangekuja kwa wana wa Israeli wanawapiga because they want women. They wanted the women, the Israelite women, because the Israelite women were very beautiful. Ukiangalia hata wafalme kama Abimelech, if you read the word of God, inasemekananga ya kwamba alipenda the wife of Abraham na akamchukua Sarah to make her his wife. Lakini wakati alimchukua Sarah, Mungu alifanya mambo mabaya sana katika nyumba ya huyo mwanaume na akamwambia, "Return the wife of my prophet." Praise the name of the Lord. So unakuta maadui wengine hawana haja na utajiri wako, wako na haja na wanawake, wako na haja na Mungu wa Israeli.
Amen.
Kama ukiangalia kuna wengine walienda wakaiba the Ark of the Covenant, wakapeleka kwa mungu wao Dagon. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini Mfilisti anataka tu uishe, uwe ya kwamba una struggle every day, you are struggling. Na if you are struggling, ile spirit ambayo inakuzuilia is the spirit of the Philistine. Praise the name of the Lord. Na nikawaambia juzi, nikawaambia ninakuanga na huruma sana nikisikia mtu ametoka hapa Kenya ameenda Saudia, ameenda Saudi Arabia, because that is the nation of the Philistine.
Amen.
So wanahakikisha ya kwamba even the salary they are paying you na ile kazi wanakufanyisha is to make you even poor, na wanahakikisha ya kwamba hata hutarudi ukiwa hai. Praise the name of the Lord. They just want to make you poor and poor.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But the Bible says there is a stone. Kuna kajiwe fulani, na hapo ndipo nataka uende uombe Mungu siku ya leo. Kuna kajiwe fulani ambako ukikarokota, praise the name of the Lord, ukirokota hapo kajiwe, maybe ni ka certificate ka housekeeping, maybe ni ka certificate ka computer, maybe ni ka certificate ama ni ka certificate ka kupikia watu chakula.
Amen.
Praise the name of the Lord. But there is one particular stone as a human being. Sasa mimi nimekuletea ujumbe kama unaniletewa na ule mchungaji wangu. Praise the name of the Lord.
Amen.
For you to come against the spirit of poverty, there is a particular stone You must collect. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kajiwe fulani lazima urokote. Biblia inasema ya kwamba Daudi aliingia kwa mto akarokota kajiwe ka kwanza, kajiwe ka pili, tujiwe tutano akajiwekea hapa. Lakini wakati alipoenda kukutana na huyu jitu anaitwa Goliath, he picked one stone. And what I'm happy about, he picked the right stone. Praise the name of the Lord.
Amen.
For you to defeat poverty, ili umaskini ukae chini ya miguu yako, there is a particular stone you must pick in your life. Na ukimiss that stone, Bwana Yesu asifiwe. Kila siku ukienda kuchukua una miss. Ukienda kuchukua una miss, utateseka sana. But the day you will pick that stone, poverty will run from you. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ndio nakwambia leo nitakufundisha kitu. Nikutume uende uombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uende utafute uso wa Mungu, umwambie Father, reveal to me the stone. Bwana Yesu asifiwe. Because tunaona ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wamejaribu na bunduki, walikuwa wamejaribu na mikuki kumuua huyu Goliath, walikuwa wameshindwa. Lakini David aliingia kwa mto. You need to enter the river of your destiny. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ninakwambia kwamba utaenda utatafuta uso wa Mungu. Umwambie Mungu hata kama ni usiku wa manane, niamshe, nichukue kiroho, nipeleke katika bahari ama katika mto fulani. Let me pick the right stone to defeat poverty.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Familia yenu ikishindwa kurecognize that stone, utakuta your grandmother was poor, your great grandmother was poor, your father was poor, and you are also poor. Now you cannot continue to be poor if you're in the house of the Lord. Praise the name of the Lord. You cannot allow the Philistine to continue harassing your destiny.
Amen.
Every day you are struggling. Every day you are struggling. You need to pick the right stone. Kuna mtu amekushikia hilo jiwe. Itabidi uombe Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umwambie Mungu, nionyeshe ni jiwe gani ambalo nikichukua hivi, nikimrushia Goliath wa maisha yangu ataanguka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Can I get a better amen?
Amen.
Can I get a better amen?
Amen.
Kuna mahali nilienda seminar juzi. And that person alikuwa anahubiri about the 3 M's of life, ama M tatu ambazo unahitaji katika maisha yako. Na nikamsikiza na nikaona ni kweli. The first M ama M ya kwanza ni changing your mentality. Praise the name of the Lord. Na ni kama hivyo ndivyo nakufundisha siku ya leo, that you need to change your mentality. Na you need to rise. Lazima uamuke useme, this is not my story. This is not my salary. This is not my house. This is not my destiny. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati unakataa, unakataa, unakataa na unauliza Mungu maswali, Father, where is my stone? Where is the stone that I need to use to kill my Philistine? When you are doing that, when you are asking questions, you are changing your mentality. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kubadilisha mentality lazima ukae chini ujiulize maswali. Mbona bado nateseka? Mbona bado nilishindwa? Mbona bado sikumaliza shule? Mbona bado ninateseka? Why am I in this situation? Hiyo kujiuliza maswali, because anytime you ask God questions, he gives you answers. Bwana Yesu asifiwe. When you are doing that, you are changing your mentality.
Amen.
Praise the name of the Lord. You are changing your mentality.
Amen.
You are changing your mentality. Juzi nikamsikiza mwanamke mwingine very powerful, anaitwa Joyce Meyer ama Joyce Meyer. She's a very popular woman of God. Akicelebrate 82 birthday, alikuwa amefikisha 82 years. Na anasema hata ukimwangalia kwa picha, praise God, mimi nimeona mwanamke wa 82 years. Ukimwangalia kwa picha you may think she's 26 or 27. Praise the name of the Lord. Na alikuwa anasema ya kwamba age is in your mind.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So ukianza kusema ya kwamba nimezeeka, mimi nitaz, whatever What you receive. Now she is 82 and she look younger than me. Praise the name of the Lord. Why? Because of her mentality. Praise the name of the Lord. Because of her mentality. It is in the mentality. It is in your mind. Praise the name of the Lord. So the first thing that you need to change is your mentality. Number 2, M. Akasema you need to have a mentor. Lazima uwe na mtu ambaye anakusaidia, mtu ambaye anakupea maagizo, anakurekebisha, anakuambia usipitie hapa utaumia, pitia hapa. Mtu ambaye amesonga kidogo kukuliko. Praise the name of the Lord. You must have a mentor. That is the number 2 M. Alafu ya tatu, na ndio ilinishangaza sana, akasema you must have a good marriage. Praise the name of the Lord. Kumaanisha kwamba hautaweza kumshinda huyu Mfilisti if you are in the wrong marriage. Kwa hivyo wale watu wanasema ya kwamba mimi niko sawa, sitaolewa, you will have to look for the right marriage. Praise the name of the Lord. You are not going to make it without a good marriage. And why? Because the Bible says, let me take you now about marriage in the Bible. Inasema, whosoever gets a wife gets a good thing and obtains favor from the Lord. So you cannot tell me ya kwamba uta remain single and you obtain favor, especially for the men. A man will only obtain favor when he gets married. Praise the name of the Lord. A man will only receive a good thing once he gets married. Na ndio maana unaonaga jamaa kama hajaoa, amevaa tu clocks huku kwa barabara, anatembea tu na madreads. Lakini akioa, mpatie 1 year, 2 years, anabadilika. Si ni kweli ama si kweli? Because when you marry, you get a good thing and you obtain favor. Kuna milango haitawahi funguka kwa maisha yako until you are in the right marriage. Praise the name of the Lord. The doors of good things, the doors of obtaining favor from the Lord can only come to your life through marriage. So you need to go back to God and tell God, please, praise the name of the Lord, give me a good marriage. Na kuna mchungaji mwingine anaitwa Funke Adejumo, a woman of God, very powerful, she's a bishop. Alisema ya kwamba a good marriage is a bonus of serving God. Ukitaka ndoa nzuri kabisa kabisa kabisa, tumikia Mungu. Ukitumikia Mungu vizuri, ile zawadi anakupatianga is a good marriage. Praise the name of the Lord. So if you are here and you want a good marriage, you need to serve God right. Unatakiwa kujituma sana katika kutumikia Mungu. Hata kama miaka itasonga, wacha isonge. Praise the name of the Lord. But what I know is that God will give you a good marriage. Praise the name of the Lord. Can I get an amen in the church? Let me tell you, you can marry at 19 and marry wrong. Amen? And you marry at 50 and you marry right. Praise the name of the Lord. Kile muhimu ni kumarry the right person. It's not getting married when you are 17, when you are 22. No. It is getting married to the right person. Na nimekwambia zile vitu ambazo zitafanya maisha yako itana round hivi. Nimekwambia number 1, you change your mentality. Number 2, you get a mentor. And number 3, you pray to God to give you a good marriage. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, a good marriage. Enda usome kitabu cha Amos ama usome kitabu cha Matthew. Uone vile ambavyo watu wawili wakikubaliana jambo hapa duniani, wakubaliane jambo hapa duniani, hata mbinguni inakubaliwa. So you can imagine when you have a good marriage, a husband or a wife you can agree with in the spirit, you will go very far. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana shetani anatesa wasichana wa Eve, the daughters of Zion, by confusing them to marry the wrong partners. Unaolewa na mtu mpaka, can you imagine, you are married to a man who is a Christian And he tells you never go to kesha. Is that a husband? That's a husband or a temptation? It's a temptation. Praise the name of the Lord. Yaani umeolewa na mwanaume Mkristo na anakuambia nisiwahi kukuona kanisani, nisiwahi kukuona kesha. Ukiondoka kesha usirudi hapo. Is that a man you are going with anywhere? No. Huyo ni mtu ambaye anakumisuzia destiny yako. But can you imagine when you marry a man who tells you, can we go to church? Can we wake up we pray? Can we fast this week? Hebu niambie hiyo ndoa yako itakuwa aje? Hata wewe mwenyewe, unasikia aje when unaambiwa vaa hiyo tunaenda kanisani? Unajua hata mkichelewa hakuna mtu akupigia kelele. Lakini kuna wamama wanakuja kanisani wanashinda hivi, guy. Ni saa 3 Yesu. And they are married to Christian men. Praise the name of the Lord. Unashinda ukiangalia sana unasema we, ikifika saa 3 kama sijafika nyumbani hiyo ni makofi. And you are married to a Christian man. Can you imagine? Somebody who is putting boundaries for you to serve God. But when you pray right, the Lord will give you the right.